Niliwafahamisha na hao mabwana.
Mie nataka unifahamishe mie, mkuu wa mkoa, sio wao. Wao washafanya kazi yao. Nifahamishe mie, wewe umepata wapi hiyo nembo
Hii ni kuna jambo la kutolewa photocopy tu linaingia yenyewe kwenye printer hii.
ambayo wewe printer hiyo unayo
Ndio tayari imepatikana
na mashine hizo unazo?
Ishaletwa hapa.
Havijajazwa bado.
Ah, havijajazwa matokeo.
Yenyewe vishatengenezwa kabisa hivyo, yeye anakuja kujaza matokeo na.
Baada ya jeshi la polisi kutangaza nafasi za ajira hapa nchini na watu mbalimbali kutuma maombi, Jeshi la Kujenga Uchumi baada ya kupokea maombi hayo kutoka kwa baadhi ya watu limeweza kufanya uhakiki na uhalali wa vyeti hivyo na kubaini baadhi ya vyeti ambavyo vimetumwa hapo kuwa ni vya kugushi. Baada ya kubaini kuwa baadhi ya vyeti hivyo ni vya kugushi, jeshi hilo liliamua kufanya upelelezi na kubaini kuwa kuna pahala ambapo vyeti hivyo vinatengenezwa. Pia jeshi hilo limebaini kuwa watu hao walikuwa wakigushi vyeti vya aina mbalimbali vikiwemo vya ndoa pamoja na vyeti vya Uviko 19, bila kusahau vitambulisho na nyaraka mbalimbali wakitumia mihuri ya kugushi pia. Usiku wa Agosti 25, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi amelitaka jeshi la polisi kuendelea kufuatilia mnyororo wa wale wote wanaohusika na jambo hilo. Huyu hapa mkuu wa mkoa ndugu Idrisa Kitwana Mustafa pamoja na Kanali Makame Abdalla Daima ambao wameelezea namna ambavyo tukio hilo lilivyotokea na jinsi ambavyo wameweka mtego na kuwakamata watu hao.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, toka juzi nakamata vyeti feki vingi sana. Sasa hilo likanipa wasiwasi, nikasema hapa tutapeleka watu ambao hawana sifa. Nikaagiza vijana wangu tufanyie kazi hili swala, nikamwambia tafuteni hii source. Vijana wale wakaingia mitaani kufanya kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tumepata taarifa kuwa kuna watu au ambao wanafanya kazi ambazo si halali, wana print vyeti feki. Kwa hiyo na mimi binafsi nikasema kwa sababu tunamsaidia Mheshimiwa Rais, kwa hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa sikulikubali na sintolikubali, kwa sababu kwanza tunachukua vijana wa kujenga taifa, wanakuwa wale vijana kama wana miaka miwili, lakini kijana hana ajira, hana chochote. Kumbe kuna watu huko wanatengeneza haya mambo, wanatengeneza vyeti, wanaingilia kwa mlango wa nyuma, vijana huko wanahangaika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekuita ili nawe ujionee hali halisi iliyo. Kwa kweli tunakokwenda taifa letu litaangamia kwa kulea ubovu ambao ulikuwepo. Kwa hiyo nimekuita ulitolee tamko mwenyewe hao vijana, na RCO nafikiri umemwagiza aje, nimeshampa briefing ya hii issue. Kwa hiyo uione hali halisi ilivyo. Kwa kweli vyeti feki nje ni vingi. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu.
Nikushukuru. Labda hayo maeneo ambao nadhani hakuna muhuri ambao hapa haupo. Pana muhuri unanasibishwa na vyombo vya muungano, kwa maana Jamhuri ya Muungano. Kuna mihuri ya taasisi zetu za serikali watu wanahushi. Kuna mihuri hapa ya makampuni, tena kuna mihuri ya moto, lakini kuna mihuri hapa ambayo inahusishwa na kuhushi vyeti vya elimu, kwa maana vyuo vikuu, sekondari, form 4, sote tunaona hapa ndo nimekamata hiki. Lakini vyeti vya kuzaliwa, nilikuwa najaribu kuuliza kwamba kama kuna vyeti vile ni vitambulisho vya Mzanzibari, ingawaje vitambulisho vya Mzanzibari vina security kubwa, lakini watu wa type hii hawashindi kufanya hivi. Lakini nimeona leo cha ajabu kwamba ndoa ni kitu halali, mpaka vyeti vya ndoa watu wanahushi. Kiko wapi? Maana yake kwa lugha nyingine, sijui wanavitumia wapi hivi vyeti, labda wanapokwenda magesti, maana magesti mengine nayo lazima aende na cheti cha ndoa. Vyeti hivi leo. Kwa hiyo huko watu wetu huko wanaohusiana na masuala makazi wetu wafahamu kwamba wako watu wana, lakini kuna vyuo maarufu tukivitegemea kwamba visingeweza kutolewa na kuhushiwa dokumenti zao. Nimeiona hata dokumenti feki ya chuo changu ambacho nimeondoka kuwa leo mkuu wa mkoa Suza, nimekiona ZU kipo, Naamini na vyuo vingine, kuna Mafinga hapa, Clinic Officers Training Centers, Open University, kuna Karume, lakini kuna pasipoti, naambiwa pia watu wanahushi. Haya mambo makubwa haya si mambo kabisa ya mzaha mzaha, pana mambo mengi sana hapa. Nimeambiwa kwamba wanao injinia kufanya mambo haya leo mmewaweka mkononi, na Mwenyezi Mungu anatupenda sana sisi. Kitendo cha jeshi la polisi kutangaza suala la ajira, mchakato wa ajira huu ndio umetufikisha leo jeshi letu la JKU kuweza kugundua jambo hili. Nikupongezeni sana kamanda, chini ya uongozi wako kwa namna mnavyoweza kupambana. Na nikushukuru tena kwa sababu wewe si jambo la kwanza ili kuniibulia. Kuna mambo mengi tu unayakamata kamata siku hizi, naona namna ya jeshi lilivyokuwa active. Nimeambiwa hapa kwamba wamekamatwa hawa, na kitendo cha kufanya wewe kujiandaa ambacho hata na mimi ulinijulisha kwamba mkuu wa mkoa, mimi pamoja na kuwa taarifa hizi za usaili wa jeshi hili bado umezuiwa, nimeona kuna umuhimu wa mimi mwenyewe kuanza kufanya mchakato ili kupata uhalali wa vyeti. Niseme na huu ndio unaonyesha ukomavu wako wa wanajeshi na uaskari, kwamba kuna vitu vya ziada ambavyo umeanza kuvifikiria. Maana yake wito wangu na vyombo vingine navyo vitakuwa navyo vitaanza kufanya jambo hili, na naamini kama vimeanza kufanya kimya kimya, basi hii ndiyo hali ambayo ipo. Nikushukuru kwa namna moja ama nyingine kuanza kuwaona hawa watu ambao, maana wako watu ambao tuliwataka waje hapa, hata kama wamemaliza JKU lazima barua hizi zipite hapa. Tushukuru sana IGP, jeshi la polisi kuja na mfumo huu kwamba aliyemaliza JKT apeleke taarifa zake kwa IGP kuomba, lakini lazima zipitie kwenye kambi ambayo amemalizia mafunzo. Leo isingekuwa haya, maana yake tusingeyaona haya. Bila shaka kujiridhisha kwetu kumesaidia sana. Tumeanza kuona sasa umuhimu wa jeshi kutanua wigo mpana katika security yake. Maana vingetoka vyeti hivi, maana yake tungepata aibu sisi wenyewe. Lakini tumeona viongozi mbalimbali saini zetu sasa zinaigwa. Tuwe makini, yale mambo ya kuandika saini ukaweka S na H tu, wako watu ambao wanaweza kuiga. Tumeona kwa kweli ni mambo ya kuhuzunisha sana. Ametuambia bwana huyu, nimeambiwa hapa watu wawili wale waliokamatwa, mmoja ni dalali na naambiwa kwamba yeye ni naibu sheha wa Mtoni. Huyu kwa mamlaka mimi nilionayo hana sifa ya kuwa naibu sheha. Kwa nitamwagiza mkuu wa wilaya, kwa sababu kwa mamlaka tulionayo kwa mujibu wa sheria ile, mkuu mamlaka haya ya kuteua naibu sheha na mkasimu katibu na ni mkuu wa wilaya, ili yeye ateue katika wasaidizi wa sheha kwenye lile baraza la mashauriano la shehia.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.